Nijuake mzuri. Mie njo Umberto. Biko unanichezesha. Baende baulize batu wangapi mie nishakatosha meno na mangumi wakati ningali mtoto. Na hivi sasa niko naye mpanga kumukono. Ha. Kichwa ndio ndarusha.
Me Umberto, ulilamkia mugulu ya goshe leo. Uko najisemesha wewe peke saa vile mulozi yae.
Buyana, acha vyako.
Eh, na ile mpango uko nao mumikono ni ya kazi gani? Leo dimanche atwendake kushamba bina kuendekea eh. Eh?
Buyana, unaona huu jirani yetu mwalikupatia bitika hapa jana huu étranger.
Anafa nini?
Mimi nakwambia iko unanisikia leo.
Eh, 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 eh.
Iko nataka kunipanda kichwa mie huyu. Wala haiko mie.
Eh?
Ndamuonesha na hivi niko na bandugu yangu wa karibu atakia niunga mkono hapa. Antuka mimi nakwambia hana hata bahati.
Munini? Eh, ma?
Juu hata sababu hata kitu.
Lakini Umberto, bosi kuelewe. Shida gani na voisin? Eh? Iko naongea na visani kusalota wa moto leo.
Unawaza yeye ale, u étranger kifo njo inamchunga leo.
Ema?
Na anastahili kukufa leo leo mimi nakwambia hapa. Deni yangu yenyewe iko nayo naichelewesha mpaka mwe niveau hapa nakatala kunilipa. Eh? Iko na wazia kosi iko kule kwabo kwenye naanza fanzia buyuai pale. Mi hapa hapana, hapa niko kwetu.
Maana kwa kulipisha deni ifoke na mpanga. Na kwanza deni yenyewe inaweza kuwa iko na siku ngapi?
Ale vile mimi nakwambia habikuangalie.
Juu kwa mwa hii hali.
Ni deni yangu ya tangia jana.
Eh. Jana.
Depuis jana?
Ndiyo, depuis jana ndio alikamata zile franga zangu na hivi anaanza onekana sasa vile mwenye hata nirudishie hazo.
Eh, Umberto.
Na anaonekana hata ana hata mawazo ya kuitia mwataka entereka kidogo.
Kweli?
Njoo niko namuonesha leo kama mimi niko mwanaume.
Intérêt ya nini?
Eh? Niko namkata kichwa naye mpanga.
Eh.
Namuonesha hapa. Ale, wewe unakuwa mpole sasa vile mwanamke.
Lakini Umberto, nani njo alikudanganya kama kukuwa bingwa mujeuri njo kuonesha kama uko mwanaume wa kweli? Eh?
Eh, sai.
Mie ndamuonesha mimi siye vile vya ujeuri mie. Ile ujeuri ndaifanya sasa leo na mimi nimuoneshe na mpanga niko nako mkono.
Eh, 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 eh.
Ndamkata mkono yote na yeye mpanga.
Ah!
Si unaona sasa, tabia za hivi njo ziko natuma vitu haviendeke mwa hii region. Na tabia sawa hii yako Umberto njo iko natuma hali inaendelea kuharibika ya kushambulia ba étranger.
Jovi.
Niambi kwanza lakini, we aone kama ukiendelea kuwa mkali na kutaka ugomvi naweza haribisha vitu na kuzala mizozo kati yako na jirani. Eh, japo kesho unaweza kuwa na lazima msaada yake.
Jovi.
Eh, Buyana, unitoshe kabisa ile mashauri yako ya mateori.
Eh, eh.
Yo yo.
Eh, Umberto.
Hakuna venye mie mimi naweza kuogopa ule étranger mimi, nimeogopa kununi yake.
Eh.
Ndio maana mimi naenda na yeye mpanga mimi nakwambia. Juu bila ile atawazia niko mwanamke.
Basi mupanga nyo taleta suluhisho.
Sikia si Umberto, tufanye hivi. Kama wewe hautaweza muongelesha juu ni étranger, niache mie niko na kumuongelesha.
Halo, ni nani wangu?
Allo. Bonjour papa jirani. Ni mimi Ale mtoto wa jirani yako Sabuni.
Oh, kijana wangu, habari za masiku? Ngo muko bye pale nyumbani, habari gani?
Mzuri kidogo papa. Au fait nilikuita juu nikujulishe kama rafiki yangu Umberto iko na shida.
Ah, yego,
Kama inawezekana mtumie ile franga yake inaweza msaidia sana.
hakuna shida. Munichunge mudakika kiroko, niko nakuya pale nyumba kumletea mapesa yalikopeshaka na ndamuletea kazawadi kayuru sawa vile alama ya shukurani.
Kweli?
Mimi nakuya sasa hivi.
Merci sana papa.
Aha, Umberto, unaona sasa kama inawezekana kupata suluhisho bila kutumia nguvu.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000.
Ni ujumbe la Living Peace ikishirikiana na La Benevolencija.